Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongereni sana Wanashinyanga kwa kumpokea askofu kwa siku ya leo.
Ni hongera kwetu sote, hasa kwa namna ya pekee kwa kanisa la Tanzania.
Naam. Hakika hongera, na unaweza ukatuambia chochote kuelekea mapokezi haya ambapo tupo katika mpaka wa Shinyanga na Tabora?
Hapa tuko kwenye mpaka wa Tabora, jimbo kuu la Tabora na jimbo la Shinyanga. Na ni mpaka vile vile ambao unamuingiza baba mteuliwa katika jimbo kuu la Mwanza. Kwamba jimbo la Bariadi kama mnavyojua litakuwa limejumuishwa katika majimbo yale ya jimbo kuu la Mwanza. Kwa sisi tunampokea ili baadaye akakabidhiwe kundi aweze kufanya kazi ya kitume, kazi ya kiaskofu.
Naam.
Ndio.
Pengine wengi wanauliza tarehe 19 Machi na siri gani maaskofu wengi wanasimikwa tarehe 19 Machi?
Tarehe 19 Machi ni kweli katika kipindi cha Kwaresma, lakini ni sherehe ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi.
Naam.
Ni mlinzi wa kanisa. Kumbe wengi wa maaskofu wanamchagua Mtakatifu Yosefu kama mlinzi na msimamizi katika kazi zao zote nini za kichungaji.
Naam. Pengine neno lako kwa waamini wa kanisa Katoliki, neno lako kwa Wanashinyanga na Wanabariadi kuelekea siku hiyo ya mapokezi na kusimikwa kwa askofu tarehe 19.
Kwetu sote na kwa namna ya pekee Wanashinyanga na Bariadi ni muda wa shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa. Tunashuhudia kanisa linakuwa, Kanisa la Shinyanga linakuwa na kanisa linakuwa kwa kuwaendea watu. Tukiangalia siku ya Pentekoste, kuanzia Pentekoste kanisa limekuwa linaendelea na kuenea ulimwenguni kote. Kwa hiyo huduma za kichungaji na nini zimekuwa zikiwafuata watu, ndio maana tunasema kanisa la kimisionari. Kumbe kwetu ni furaha kubwa, ni tukio la neema na ni tukio la nini? La baraka. Kumbe huduma kwanza ya kichungaji ilikuwa inasogezwa kwa watu kwa njia nini? Ya kufungua parokia nyingi. Sasa parokia zimekuwa nyingi, zinahitaji huduma karibu ya nini? Ya baba ya kiaskofu. Kumbe kwa namna ya pekee Baba Mtakatifu kupitia kwa nafsi ya Baba Askofu aliyekuwa Baba Askofu msaidizi wa nani wa Arusha, basi amemteua Baba Baltazar nani Baba Prosper Lyimo awe askofu wa kwanza wa jimbo hilo la Bariadi. Kwa maana sasa kanisa hatakuwa na haja tena kuja Shinyanga, kwa sababu mchungaji wao mkuu sasa yuko pale. Ndio.
Hongereni sana, hongereni kwa kila kitu, niwatakie kila jema.
Asante sana, Mungu azidi kutubariki na nawalikeni tumuombee Baba Askofu basi, kwa sababu vyote vinaongozwa na Mungu Roho Mtakatifu.
Okay.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani.